Miongoni mwa ishu ambayo kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wakati mkurugenzi wa uwekezaji kwenye kampuni ya GSM, namzungumzia rafiki yangu Engineer Hersi Said, aliweka wazi kwamba sababu mbalimbali wakati ule wakimtimua bwana Zlatko Krmpotić, alizungumzia kuhusiana na baadhi ya wachezaji walikuwa hawapati nafasi pia, na ni wachezaji ambao Yanga iliweza kuweza kuwasajili. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba viwango vyao vilikuwa vinaporomoka siku hadi siku, na hiyo ilikuwa inatokana na kocha kutokuweza kuwatumia. Sasa Cedric Kaze pia kuna baadhi ya nyota ambao hawatumiki au wamekuwa hawapi nafasi mara kwa mara kwenye michezo mbalimbali. Sasa sababu amezieleza Cedric Kaze za kutokuwapanga baadhi ya wachezaji kwenye michezo tofauti tofauti. Mtu kama Faridi Musa amekuwa hapati nafasi mara nyingi sana, lakini pia wapo watu kama kina Abdallah Shebu Ninja wamekaa kule, watu kama kina Saidi Juma Makapu pia wako benchi. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wachezaji, lakini kwa idadi wako wachezaji wengi. Cedric Kaze ameweka wazi kuhusiana na hilo ama kuhusiana na kwa nini baadhi ya wachezaji wamekuwa hawapangwi au hawaanzi katika kikosi cha kwanza. Lakini hata Farouk Shikalo nafikiri alikuwa anasotea sana benchi mara baada ya kitambo kirefu sana. Metacha Mnata alikuwa akikaa kwenye ile miringoti minne, kwenye miringoti mitatu ile alikuwa akikaa Metacha Mnata. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, nikwambie hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kwanza, muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tukaweza kufahamishana kwamba kipi kinaendelea au yapi yanaendelea. Asante. Yanga ni vinara sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini Yanga ni miongoni pia mwa klabu ambayo ilifanya usajili kwenye dirisha dogo na aliingia mtu kama Fiston. Fiston aliingia kwenye dirisha dogo, lakini pia dirisha dogo hilo hilo aliingia Saido Ntibazonkiza, lakini kwenye ile dirisha kubwa aliingia Yacouba Songne, aliingia Michael Sarpong, aliingia Carlos Fernandez Carlinhos, aliingia Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda. Hao ni wachezaji ambao walisajiliwa kwenye dirisha kubwa, lakini kati yao ambao nimewataja wamekuwa wakipata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia Faridi Musa, oh yes, ni miongoni mwa mchezaji ambaye alisajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Sasa baada ya baadhi ya mashabiki kuelekeza lawama kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Cedric Kaze kuhoji kuhusiana na baadhi ya wachezaji kwa nini wamekuwa wakianzia benchi kwenye michezo mbalimbali ambayo timu hiyo inacheza ama timu hiyo imekuwa ikicheza. Kocha mkuu Cedric Kaze ameweka wazi kwamba sababu za yeye kuweza kufanya hivyo, hiyo ikiwa ni mara baada ya kuwepo kwa hayo malalamiko ambayo yamekuwa yakizungumziwa na mashabiki, na wakati mwingine ndio hivyo, labda unaweza ukashangaa, unajua malalamiko yanakuja pale timu inapokuwa haifanyi vizuri, alafu labda mashabiki au mitazamo ya watu wakiangalia kwenye benchi kuna wachezaji ambao pengine wanaamini wangeweza kuweza kuipa timu hiyo matokeo. Cedric Kaze ametoa sababu ama aliweza kueleza sababu na kusema kwamba hakuna kocha anayepanga timu ili apate matokeo mabaya. Hakuna kocha ambaye anapanga timu ili apate matokeo mabaya ya kufungwa. Hivyo baadhi ya wachezaji kutokupangwa ni kuamua kwa makusudi kuweza kuwapumzisha, na hiyo ni kutokana na mfululizo wa michezo ya ligi ambayo ndani ya muda mfupi tumekuwa tunatakiwa kucheza michezo mingi, hivyo kiafya ni hatari kwa wachezaji wangu. Sawa, kwa hiyo hii ni mpango mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuwapumzisha. Hivyo nachukua maamuzi ya kuweka baadhi ya wachezaji benchi na kuweza kuanzisha wengine, na nimejifunza na nimeliona hilo. Nisingependa lawama ziende kwa wachezaji wangu, badala yake tunajipanga na michezo mingine ambayo Iko mbele yetu. Kwa hiyo ndio majibu sababu za kocha Cedric Kaze kwamba kiafya kwa wachezaji pia kuweza kucheza michezo mfululizo kiafya sio nzuri sana kwa maana ya afya ya kimchezo, kwa maana ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni sababu za makusudi ambazo anazifanya au kile ambacho anakifanya ni makusudi kuweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo lawama nafikiri zipungue kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze, na nimewataja tu baadhi, mtu kama Faridi Musa, lakini licha kwamba tuliweza kumuona kwenye mchezo wa Mbeya City, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mchezo wa Mbeya City alicheza hivi Faridi Musa, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, nikipitia hapa kikosi cha Yanga kilichocheza kule Mbeya, na mchezo kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba walitoka sare kule Mbeya. Faridi Musa ndio alikuwepo kwenye kikosi hicho cha Yanga ambacho kilicheza kule Mbeya. Kikosi kilikuwa na Metacha Mnata, Shomari Kibwana, Yasini, Lamine Moro, lakini Bakari Mwamnyeto, Zawadi Mauya alicheza siku hiyo, Faisali Tuisila pamoja na wengine ambao walianza katika kikosi hicho cha kwanza. Wachezaji wa akiba alikuwepo Shikalo, Adeyum, Makapu, Mukoko, Niyonzima, Nchimbi pamoja na Carlos Fernandez Carlinhos. Lakini kwenye mchezo uliopita, kwa maana ya mchezo ambao Yanga alicheza na Mtibwa, alikuwepo Shikalo alianza, Metacha akapumzika, Shomari alianza, Yasini Mustafa, Lamine, Bakari, Mukoko alianza akapumzika, Zawadi, Tuisila alianza, Faisali, Michael Sarpong alianza, Kaseke alianza, Nchimbi alianza. Hapa Faridi Musa alipumzika, na kwenye benchi alikuwepo Metacha, Adeyum, Makapu, Mauya, Fiston, Faridi pamoja na Carlinhos. Kwa hiyo utagundua kwamba kile ambacho kocha anakifanya ni kuweza kufanya rotation, kwa maana ya ule mzunguko mzuri kwa wachezaji, pia kuweza kupeana nafasi wengine kuweza kupumzika kwa ajili ya kutengeneza hata utimamu wa mwili. Ni ukweli wakati mwingine mwili unachoka, kwa hiyo wachezaji wanahitaji mapumziko. Hiyo ndio tafasiri ya kikosi kipana. Kwa hiyo kikosi kipana maana yake ni kwamba anapokuwa Faridi Musa yuko bench, maana yake kuna mchezaji mwingine ambaye anaingia kwa ajili ya kuchukua nafasi yake. Big up sana kwa Lucia Emmanuel, lakini pia nitoe big up sana kwa Hilde Mbilinyi, big up nyingine kwa big up kwa Tito Makanda, lakini pia nitoe big up sana kwa Rashidi Milinga, lakini pia nitoe big up sana kwa Mwangoka Amos kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Zarunamo na Jimba pia big up sana kwako. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Unakubaliana na kocha Cedric Kaze kwamba hizo ni mbinu mahususi ambazo amezipanga au ni sababu za makusudi kwamba ili wachezaji wapate mapumziko kidogo? Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Nikutakie wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.